Sijui niseme nini, lakini naomba nianze kwa misemo miwili ya Kiafrika. Mmoja unasema usiposimama huwezi kuhesabiwa, na wa pili kwamba kijana aliyenawa mikono anaweza kabisa kula na wazee wake. Hii misemo miwili imenivutia niseme kwa sababu sasa hivi wameanza kujitokeza vijana hapa ambao kwa nguvu zao wanasimama na unalazimika tu kuhesabu, utaki usitaki. Kuna chakula juu ya meza, unawaangalia wameshanawa mikono, wanakuangalia wewe usoni, inabidi wale na wazee. Kwa hiyo mmoja wa vijana ni hawa vijana Wasafi. Nasibu na wenzako wamefanya kazi kubwa sana, na kwa kweli sisi upande wa serikali tunajivunia sana maendeleo ya tasnia kwanza ya muziki, mmechangia sana, lakini baadaye mkathubutu hata kuanzisha chombo cha habari. Mimi mwenyewe nilikuwa na wasiwasi, nikasema Mungu wangu, hawa watoto hawajaparamia huu mlima, lakini mmeweza kufika mpaka leo na mnaanzisha vipindi maalum vya kuweza kutupeleka hatua ingine katika michezo. Kwa kweli nawapa kongole na wapongeza sana tena sana. Daktari, ulipokuwa umesimama hapa nilitamani nikueleze kwamba kuna kitu sisi kwenye serikali tunakitambua kuhusu nyinyi. Tulikuwa sisi wenyeji hapa wa tamasha kubwa la sanaa na utamaduni la Afrika Mashariki, ambapo nchi tano za Afrika Mashariki zilikuwa hapa: Tanzania, Rwanda, Burundi, Kenya na Uganda. Walikuja hapa wana sanaa wana wa Afrika Mashariki waliokuwa wanaonyesha vitu mbalimbali karibu 3,000. Tuliokwenda kuangalia tu pale, kila siku tulikuwa tunatunza hesabu, tulifikisha 100,000, tukawa tumevunja rekodi ya Afrika Mashariki. Lakini wakati wa ufunguzi kwa mjadala tumuite nani, ikawa orodha ndefu sana wanamuziki, vijana wetu wana sanaa. Nikaona mbona mtoto wangu mwanangu Diamond amemtaji, nikasema mbona Diamond sasa, wale bwana wale wagumu sana. Nikajua isikawa ndio propaganda hizi mnawekeana. Mimi nikasema hapana, niachieni mimi. Andrew, hebu mtafute Nasibu, mwambie mzee wako anasema hapa uje kwenye ufunguzi wa Jama Fest. Nikapata jibu tena kutoka kwa Mtare na wenzake akasema tuko kwenye ziara na kesho Simba na Unguruma Iringa. Nikasema ndio siku nasikia Simba, nikasema bwana, kumbe Simba leo haya. Simba na Unguruma Iringa bwana. Alafu can you believe kesho yake tunamhitaji Dar es Salaam. Ulikuwa mtihani mgumu sana. Huwezi kumkatisha asiendelee Iringa. Iringa wangetu na wale jamaa si wanaweka kitoweo kila kitu. Sasa wangeweza kumtoa. Sasa watatutona ngozi hao. Haiwezekani, muache Nasibu afanye na wenzake waendelee. Tutafanyaje? Tutume ndege. Alishakubali tena bila malipo. Unajua nataka kuonyesha uzalendo uliopo katika. Hakuniuliza mzee utanilipa kiasi gani. Kwa hiyo ikawa uongo ile atadai. Akasema tu mzee nitafikaje? Niwaachaje watu wako wa Iringa? Akasema mwanangu, umeniacha kwenye hali ngumu. Ni sawa ule mtihani darasa la saba umekuta hesabu ngumu, uelewi sijui uandike uache. Sasa huwezi ukawacha Iringa na kesho yake makamu wa rais anatinga uwanja wa Taifa. Tutume ndege ili watoke Iringa waende Mbeya wapande ndege.
Nimefurahi sana. Kijana wangu msharishaji hapa anasema huwa wanapanga hoja nzito kweli kumshughulikia Nasibu, lakini akifika anawasikiliza, anageuza zile hoja, wote wanaanza kuangaliana wenyewe. Nasibu akamwambia hapana, nashukuru Mheshimiwa Waziri ametumia tiketi za ndege kwenda Mbeya. Kutoka hapa Iringa kwenda Mbeya kwa gari ni saa 4. Kutoka Iringa kwenda Dar es Salaam kwa tatizo zaidi ya saa 4, itakuwa saa kama 6. Lakini 4 sitakuwa tumesogea, tuko mbele ya Morogoro. Kwa nini? Alafu Mbeya pale ukae usubiri ndege pengine saa 2. Ufike uwanja wa Taifa wa Dar es Salaam ukasubiri nusu saa ndio kuja. Inaweza kufika saa 8, 9. Kutoka hapa kwa gari tutumia saa 6. Wakaamua kutoka usiku usiku na gari, timu nzima. Na Mungu namshukuru sana. Vijana walifika salama. Tukalazimika kumtumia, pengine ndio atakuwa msanii wa kwanza kumpelekea kimulimuli cha kupiga, maana ilibidi lazima awahi. Kwa hiyo lazima tumsafishie njia. Na sio mbaya. Ukiwa star, wewe mtoto unao mkono utakupa chakula na wazee. Akawa ninachotaka kusema, amefika, wakanitaarifu Mheshimiwa Waziri, kijana wako ameshafika na timu nzima. No, sasa Mungu wangu, wako ngapi? Zaidi ya 30 sio 40. Nikasema sawa. Sasa nikasema tangazeni sasa, kwa sababu kuna makamu wa rais hapa, kuna itifaki ile ya kiusalama, watu wasiingie uwanjani, wakae huko huko kumwangalia. Kumbe naye Nasibu anasikia ya maelekezo, anajua mzee anajua mizuka ikipanda hapa mna cha sijui kuzuia wala nini. Basi vijana wetu wa usalama wakatanda wote kaeni huko huko, akiingia hapa wote muangalie kwa mbali. Basi kafika tu na microphone yake. Kilichotokea wote mlikiona kwenye TV, vijana waliruka zile kuta, utafikiri wana helikopta kama iliyowaleta hawa vijana wangu hapa, wanakimbilia kwenye jukwaa pale kwa ajili ya Nasibu. Siku hiyo Jama Fest tumerekodi kwamba tulipata watazamaji kupitia runinga, msukumo mkubwa kwa okay, zilikuwa na ngoma nyingi za, ilikuwa kala, ilikuwa rangi mbalimbali za Afrika Mashariki, lakini Diamond alikuja kuchagiza. Watazamaji waliotuangalia duniani walikuwa milioni 94. Ni kitu kikubwa na wataalamu wamehesabu hiyo. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana Wasafi, nawashukuru sana tena sana, kwanza kwa kuweka hamasa kwenye muziki. Mtu yeyote anaingia kwenye muziki sasa hivi anataka niwe kama Diamond na nimzidi. Ni nzuri hiyo, ndio maendeleo. Lakini Wasafi yenyewe, ndani ya Wasafi kwa kweli tuna akina Mbosso, akina vijana wengi wazuri. Hapa nikisema wasimame tutakesha hapa, tutakesha, na wote ni wazuri kabisa, wazuri sana. Leo umeimba wawili tu hapa, sauti nzuri, watamani waendelee. Na shangaa nyinyi mmewazoea, mnawaangalia kila siku, mimi wanapiga makofi kama mwenda wazimu hapa, lakini kwa sababu wote ni wazuri sana. Kwa hiyo nawashukuru sana Wasafi, kazi mnayofanya ni nzuri, tunaitambua. Sasa mmeingia upande wa michezo, sijui niseme nini. Nawashukuru sana tena sana, lakini kuna kitu ambacho mmekifanya Wasafi, kutafuta timu ya wachambuzi nyota wa Tanzania wa michezo. Na kwa kweli ukiangalia hapo unashangaa kule kwingine kumebakia na nini, lakini wapo wasio wakakasirika wakasema oh, tuponda hapana. Kwa kweli nimeangalia krimu nimeiona hapa, sijui watakuwa wanatoka toka kidogo na kusaidia pia kule, sijui sielewi, au watakuwa moja kwa moja full time Wasafi, sijauliza hilo swali. Nimeona Kitenge kitingisha kichwa kwamba sasa mimi nimetua hapa. Kama ndio hivyo, nimefanya uchokozi mkubwa, mjiandae mapambano, maana hata kule kumebakia watangazaji ambao nao wasione wivu hawa. Kuna mashetani wanaona wivu. Lakini mimi naomba nimalizie tu kwa kusema Mimi niseme tu kwamba kwa kuwaleta hawa nyota wote pamoja na dada yao nyota na kijana wangu uliyemkuta hapa, weka suti moja kali sana. Mmeleta ushindani, yaani msisahau hilo, mmeleta ushindani na ushindani ni kitu kizuri sana. Nimalizie tu kwa kusema Wasafi mmenao mikono, Wasafi imesimama mnahesabika. Ndio maana mimi jana nilikuwa Karatu, wazee wa Kiazabe walivisha mpaka Iduli wakaniambia usifungue, na naomba waangalie wakiona kwenye runinga kwamba kweli sijatoa na wameona nimewaheshimu. Kwa hiyo lakini nikawaambia haiwezekani kuendelea hapa, pia kuna tukio lingine kubwa kitaifa linafanyika Dar es Salaam. Kwa hiyo ilibidi lazima nije kwa sababu tunatambua mchango wenu, na vile vile hongera kwa kuingia kwenye kisimbuzi cha DSTV. Tuliona maombi yenu, tuliyapitisha na tunaona maendeleo makubwa ya Wasafi ni makubwa sana. It's Pay TV kwa kweli najua mtafanikiwa sana. Niwatakie kila laheri, endeleeni na moyo ule ule wa kushirikiana na moyo ule ule wa ushindani na kubakia kuwa bora daima. Mtafika mbali Wasafi, na Mungu awabariki. Asanteni sana.